Pale Kinondoni wakati nimepokea fedha za mwaka jana za mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ule tukasema tukajenge eneo ambalo litatoa huduma za mama na mtoto, jengo la huduma ya mama na mtoto. Na pale kulikuwa na eneo la wazi watu wakilitumia kama soko. Wananchi wale nikishirikiana na mheshimiwa diwani wa pale ambaye anaitwa Mheshimiwa Mgana, tukenda tukazungumza na wananchi wa pale kwamba ndugu zangu, tunataka tujenge jengo kwa minajili ya kuwahudumia kina mama na watoto. Tumepata fedha katika mfuko wa jimbo, mfuko wa mbunge. Wananchi wale wakakubali kuhama eneo lile ili tuweze tukajenga. Na yote haya yanafanyika tukiwa na viongozi wa manispaa ya Kinondoni wanaridhia. Baada ya kuridhia, hata fedha zikahamishwa kutoka katika mfuko wa manispaa kupelekwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Ajabu. Baada ya muda, kuna kiongozi sitaki nimtaje kwa sababu hayuko hapa na hawezi akajitetea, lakini nitamwambia waziri ni nani. Anakwenda kule anafanya juhudi jengo lile lisijengwe. Kigogo ni eneo ambalo watu wengi sana pale ni maskini, hali zao ni za chini. Tunapowapelekea huduma kama zile tunawasaidia, lakini huyu mtu anaamua kudhoofisha juhudi za mbunge. Nasikia anataka kugombea ubunge. Mimi nashangaa, hugombei ubunge kwa kuwaumiza wananchi. Kama unataka kushindana na Tarimba basi come to me, usiwachezee watu. Wale watu wana matumaini yao. Hebu angalia jingine, Tandale.
Haya, Mheshimiwa, kengele ya pili imegonga, muda wetu umekwisha.
Oh my God. Nakushukuru sana, lakini mfano mmoja unatosha mheshimiwa. Naombeni tuipitishe hoja hii kwa nguvu sana. Asanteni sana. Nakushukuru sana.